Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo tumeshuhudia dakika 90 za moto za mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo uliowakutanisha Simba Sports Club lakini pia na Geita Gold. Geita Gold na Simba wamekutana katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao umeanza majira ya saa 12 na robo, yani saa 12 na dakika 15, na Simba wameibuka na ushindi wa mabao 3-0. Bao la kwanza limefungwa dakika 45 za kwanza na mabao mawili yamefungwa dakika 45 za pili. Unaweza ukasema kwamba Simba Sports Club wamerejea, Simba Sports Club wamerudi. Chama Clatous Chota Chama leo amehakikisha timu inapata ushindi. Tukitazama bao la kwanza amechezewa foul, kisha Augustine Okra ambaye ametoka Jonas Gerald Mkude na kuingia Augustine Okra akapiga foul kwa ufundi kabisa na kuweza kuwapatia Simba bao la kwanza. Lakini pia tukitazama bao la pili limefungwa na Moses Phiri, assist ikitoka kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, miongoni mwa mabao ambayo ukitazama jinsi alivyofunga Phiri unaweza ukasema ni rahisi, lakini Chama karahisisha mambo. Lakini na pia kufunga kwa Phiri unaweza kuona ni kawaida, bado tutaona Phiri jinsi alivyojiposition, hicho kitu ndo kimeonyesha ni jinsi gani ni mchezaji mwenye uwezo kiwango gani. Position ya Phiri, pasi ya Chama, vyote vimekuwa moa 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 fire. Yes, Simba wakapata mabao mawili. Kisha mchezaji wa Simba akachezewa foul ndani ya 18, wakapewa penalty, penalty ikapigwa na Chama moja kwa moja. Chama amefungua ukurasa akiwa na bao moja, lakini pia na assist moja. Baada ya matokeo ambayo yametokea kwa siku ya leo, Simba kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Geita Gold mbele ya top scorer wa msimu uliopita George Mpole ambaye ameshindwa kufanya lolote, lakini Simba wao wamefanya kile walichokuwa nadhani wamepanga mwalimu Haji Sunday Manara anakuambia kwamba Simba Sports Club wamepata saizi yao, au kama wanajiona wanaweza basi kesho ipangwe mechi wacheze na Yanga. Anasema ikiwezekana wapige screenshot msimamo, si wako nafasi ya kwanza, basi wakae nao ili kuna siku nyingine waje waanze kutamba, bwana msimu huu kuna siku tuliingia nafasi ya kwanza. Usisahau msimu uliopita timu ya Simba Sports Club hawakuingia nafasi ya kwanza, yaani msimu mzima ulimalizika hawakuingia nafasi ya kwanza. Sasa Haji Sunday Manara anakuambia kwamba Simba msimu hii namba moja ambayo umeingia siku ya leo wapige screenshot ili huko mbeleni waseme na sisi tuliwahi kuingia nafasi ya kwanza, akimaanisha nafasi hiyo watatolewa. Ameposti picha ambazo zinaonyesha wachezaji wa Yanga siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi, na chini katika caption anasema hivi: Manyonyo pigeni screenshot msimamo wa ligi kuu, mtakuja kunishukuru baadaye. Yes, mtautumia kutamba mitandaoni, mshawahi kuongoza ligi. Na wajua vema hao wachezaji waliovaa suti za Marvin Porsche sio watu wazuri, bora mscreenshot mapema NB, au kama vipi kesho turudiane na nyie au sie. Yes, ndicho anachokisema Haji Sunday Manara kwamba Simba wapige screenshot msimamo wakiwa nafasi ya kwanza, maana watakachokuja kukifanya Yanga, Simba wataondolewa katika msimamo huo wa ligi kuu ya NBC Tanzania na kusogezwa nyuma. Sasa Simba ndio wapo nafasi ya kwanza kwa idadi ya mabao. Kwa hiki alichokisema Haji Sunday Manara huku akiwaita Simba manyonyo, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.